Alikuja lalamika kasikia fununu kama unacheza ndoa za watu, kaja kutoa onyo kwamba kijana acha hayo mambo, kusikiza fununu ukagundua kumbe hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa,
Yeah. Ah. Sikiza. Okay, bonge la hatari linakuja sasa, nakupa habari mjumba. Mzee Saidi kaja kulalamika kwamba anasema mke wake unamteka. We nani, unatumia nini pesa ama unatumia nini mkeka? Unasuka hiyo mikeka kila siku kwa muhindi, unakuja kumpukucha kama muhindi eh? Kumbuka yule ni mke wa mtu. Mzee, utakufa brother, punguza utu. Unajifanya binti wa watu unampenda, mwisho siku chunga, watakuja kukutenda.
hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa.
Hatari kubwa ndio inakuja. Ah, nami nakuona mjuba, yani hatari kubwa ndio inakuja, nami nakuonya mjuba.
Mzee Saidi alikuja lalamika, kasikia fununu kama unacheza ndoa za watu, kaja kutoa onyo, hebu kijana acha hayo mambo. Kusikia fununu akasema itakuwa mke wangu. Yeah, hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa, hatari kubwa.
Che, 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 che. Ah, analalamika hivyo mpige mambo kila usiku keo unamtumia mambo, afu mtaani unaanzisha matambo, kashasema mzee Saidi nitakukuta jambo, utajua kwamba kwa nini mkewe ashampa yeye Mungu, so wewe upewe. Pigo unazoleta mwana hizo za ukelewe, huku Mbeya mwana so lazima moto pelekewe. Pigo anazoleta mwana ni hatari, mzee Saidi kashasema na kuandalia zari, kandaa tagi la wauni wanaonesua, wakikukamata lazima tutauchubua. Staili nyingi hadi mpaka utashangaa, staili zote za pelini batazari zitajaa, kwa sababu tu unajifanya au umepagawa.
Hatari kubwa.
Mzee Saidi kashasema taki hata ushawa kwenye hili anaona hujamfanyia sawa. Sasa subiri yeye, usizanie tupo bawa.
Mzee Saidi